Mambo ambayo yapendekezwa kwa aliye katika itikaf kuyafanya. Mwanzo kabisa, al-i'tikaf fi afdali al-awqat wal amakin, yapendekezwa katika i'tikaf iwe itafanywa katika nyakati zilizo bora kabisa na pia katika sehemu zilizo bora kabisa. Afdal al-i'tikaf zamanan, afdal al-i'tikaf zamanan huwa fi Ramadhan. Tumetaja kuwa i'tikaf yajuzu hata nje ya Ramadhani, lakini i'tikaf iliyo bora kabisa ni ile ambayo itafanywa katika mwezi wa Ramadhani. Wa akaduhu fil ashr al-awakhir minhu, na iliyotiliwa mkazo zaidi ni katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani. Wa hadha biittifaq al-madhahib al-fiqhiyyah al-arba'a, na hii ni kwa ittifaq ya madhehebu manne ya fiqh: al-Hanafiyya wal-Malikiyya wash-Shafi'iyya wal-Hanabila. والدليل عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akifanya itikaf katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani mpaka alipofariki. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wake zake wakawa wafanya itikaf baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masala inayofuata, afdalu amakin al-i'tikaf, sehemu ambayo ni bora kabisa kwa ajili ya kufanya i'tikaf. Afdalu amakin al-i'tikaf huwa al-masjid al-haram, sehemu iliyo bora kabisa ya kufanya i'tikaf ni katika al-Masjid al-Haram. Thumma yalihi al-Masjid an-Nabawi, kisha inaofuata ni al-Masjid an-Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Thumma al-Masjid al-Aqsa, kisha al-Masjid al-Aqsa. Thumma al-Masjid al-Jami' ambayo watu huswali nini? Jumaa. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة. Na tukisema al-Masjid al-Jami' ni kila msikiti uliobakia ulimwenguni ambao waswaliwa Jumaa. Na hii ni kwa ittifaq ya madhehebu ya fiqh yote manne, al-Hanafiyya wal-Malikiyya wash-Shafi'iyya wal-Hanabila. Wadhālika li'anna hadhihi al-masajid ath-thalatha qad khassaha Allah ta'ala bimazid min at-tashrif ala ghayriha. Na hii ni kwa sababu hii misikiti mitatu Allah subhanahu wa ta'ala amehusisha kuitukuza zaidi, akaipa utukufu zaidi kuliko mingine. Fahiya a'zamu masajidi Allah azza wa jalla wa afdalu masajidi Allah subhanahu wa ta'ala, ni msikiti bora mitukufu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولأن كلما عظم من المساجد وكثر أهله فهو أفضل. Kila msikiti ukiwa na watu wengi zaidi wazidi kuwa bora kuliko mwingine. ولأن الاعتكاف قد يتخلله يوم جمعة, kwa i'tikaf yaweza kuingia katikati yake siku ya Ijumaa. فإن لم يكن اعتكافه في مسجد جمعة اضطر إلى الخروج لأدائها. Akifanya i'tikaf katika msikiti ambao hauna Jumaa, itambidi atoke aende akatekeleze Jumaa. Kwa hivyo bora aswali afanye i'tikaf katika msikiti ambao ni jami' waswaliwa ndani yake Jumaa. Katika mambo yanayopendekezwa, lishtighal bilqurabi wat-ta'at, kujishughulisha na mambo ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mambo ya taa. Yustahabbu lilmu'takifi an yashtaghila bilqurabi wal-ibadat almukhtassatu bihi, yapendekezwa kwa aliye katika i'tikaf ajishughulishe na mambo ya kumkaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala na ibada zinazohusiana na i'tikaf, ka qira'ati al-Qur'an والذكر والصلاة في غير وقت النهي وما أشبه ذلك. Kusoma kwa wingi Qur'an, Kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala na kusali zile nawafil mutlaqa ambazo si katika nyakati zilizokatazwa kuswali na mfano wake. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، نهي نكو اتفاق يا مذهب من فقه الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. وذلك لأن الاعتكاف إنما شرع للتفرغ لعبادة الله عز وجل وجمع القلب بكليته في الله سبحانه على الله سبحانه وتعالى. Na hii ni kwa sababu i'tikaf imewekwa kwa ajili ya mtu kukaa faragha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wake wote kukusanya kuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi ni ibada ambazo zapendekezwa kwa mtu kuzitekeleza akiwa katika i'tikaf. Hukmu as-samt anil kalami mutlaqan, hukmu ya mtu kufunga mdomo akawa katika i'tikaf hazungumzi kabisa. Yahrumu as-samtu 'ala al-mu'takifi in fa'alahu qurbatan wa tadayyunan, ikiwa anayenyamaza akiwa katika i'tikaf anyamaza kwa ajili ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ni dini kule kujinyamaza kwake, basi hii ni haramu. نص على ذلك فقهاء الحنفية والحنابلة، وقد حكى ابن تيمية الإجماع على بدعية ذلك. ابن تيمية ametaja ijmaa haswa kuwa hili jambo ni bid'a, ni uzushi. والدليل عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب، Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katikati ya khutba yake, idha huwa birajulin qa'imin, mara mkuta mtu amesimama. Fasala anhu, akauliza, faqalu Abu Israil, huyu bwana aitwa Abu Israil. Nadhara an yaquma wala yaq'ud, ameweka nadhiri kuwa atasimama hakai chini, yeye atasimama wima tu hakai chini kwa muda yani. Wala yastadhillu, wala hataingia chini ya nini, ya kivuli, hatakaa wapi? Juani tu. Wala yatakallamu, wala hazungumzi. Wayasuma, na afunge. Umeona mambo, atasimama hakai, haingii chini ya kivuli, bimaana atapigwa na jua. Kwa hivyo wakati Mtume sana atoa khutba, yeye yuko nje huko apigwa na jua na hazungumzi na atafunga. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema, murhu falyatakallam, muamrishe afanye nini? Azungumze. Waliyastadhilla, na aingie chini ya kivuli asijitese na jua. Waliyaq'ud, na akae. Waliyutimma sawmahu, na somo yake aitimize. Kwa hivyo ibada zote ambazo haziambatani na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa nini? Aachane nazo. Lakini ile ambayo yaambatana na mafunzo ya Mtume sallam ambayo ni somo, akaambiwa hii funga, hakuna shida yoyote. Sio? Naam. Sasa kija mtu akipiga twari lake aseme mimi namswalia Mtume, tuambia twari usilipige, fujo usipige, na Mtume mswalie. Sawa? Ukatazwa kumswalia Mtume sasa, sababu ni ibada, sio? Twari weka kando, fujo punguza, Mtume mswalie, hakuna shida, sio? Namna hiyo. Wajhu dalala amruhu sallallahu alayhi wasallam lirrajul an yatakallama ma'a annahu nadhara as-samt, fatarku as-samt liman lam yanzurhu min babi aula. Ikiwa huyu mtu ameweka nadhiri ya kuwa atanyamaza hazungumzi, nadhiri, Mtume sallam akamwamrisha azungumze, basi yule ambaye hakuweka nadhiri mimbabi au la nini azungumze. Kwa hivyo hakuna i'tikafu eti kuwa mtu ajifanya bubu yeye hazungumzi kabisa, ingawa pia asiwe tharthar, haimaanishi hiki kila saa azungumze, la.
Pahali ambapo hitajika kuzungumza atazungumza, pahali ambapo hahitaji kuzungumza hatazungumza. Masala ya mwisho ambayo yafungamana na vijana wetu, swali hili laulizwa sana, hal lilmu'takif an yaqida an-nikah sawa'un kana lahu au lighairihi? Je, mu'takif aweza funga ndoa iwe ni yake yeye ama ya mwingine? Yani fungisha mwenzake ndoa. Yajuzu lilmu'takifi an yaqida an-nikah fi al-masjid sawa'un li nafsihi au li ghairihi, yajuzu bwana. Kwa hivyo neema ikija na mtu kwenye i'tikaf aendelee, ni kufunga tu ile ndoa, sio kabiltu basi kisha ama yuozeshe. والدليل إجماع أهل العلم على ذلك، نقل الإجماع الطحاوي وابن عبد البر والنووي أو نوفيوني wote wamenukuu إجماع. ولأن النكاح طاعة، نكساب نكاح نكتك طاعة، وحضوره قربة، نكوذرية نكاح pia ni qurba, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anna muddatahu la tatatawalu, kama vile muda wake pia si mrefu, isipokuwa nikah za Mombasa muda wa nikah huwa si mrefu. Ni kama Abu Hashim akifungisha ndoa nafikiri sekunde 30 hazifiki. Khutbatul haja, zawajtuka qabiltu, salamu alaykum. Sio nenda kwenye nikah mahizbi ndio wamewekwa wazungumze, utafurahi. Mwanzo mimi ndio muqaddimu albarnamij, nitaeleza orodha ya mashekhe watakaosimama. Shekhe fulani atatoa kalima kukaribisha, huyo ujue ni dakika 10 hivi kukaribisha. Kisha fulani atazungumza kuhusu nikah, kisha fulani atatoa khutba ya ndoa, kisha fulani atatoa sijui kalimatu shukri, kisha fulani watu wakiwatumbuizwa pale na vinywaji na nini, huyu ndio atakuwa yuwatekesha tekesha watu na nini. Basi mkitoka pale mmemaliza masaa mawili nyinyi aqdi nikah. Lakini katika milango ya fiqh wasema kama anna muddatahu la tatatawal, sababu wajua ni kitu kidogo tu, ni kitu kidogo, khutbatul haja na kuambiwa ujibu, kwish ndio nikahi. Fala yahsulu at-tashaghulu bihi 'an al-i'tikaf, kwa hivyo mtu hashughulishwi kwa kuhudhuria kwake kwenye nikah kutokamana nini na i'tikaf. Na inasema ikiwa itafanywa kisunna ama ikifanywa kihivi, hii balaa nyingi hizi huwa ya kushughulisha, itakushughulisha. Walidha lam yukrah fi, sababu hiyo wanavyoni hawakuona karaha katika suala hilo.